إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi yajibu alaina idha dhukira ismuhu an nusalli alayhi, mtume ambaye ni wajibu juu yetu litajapo jina lake sisi tumsalie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumalizia sura hii anamalizia kwa aya pia inayoanza na jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bado tuko katika Asmaullahi al-Husna, majina ya Mwenyezi Mungu yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya mwisho kabisa anasema huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna. Huwa Allah, yeye ni Mwenyezi Mungu, al-Khaliqu, muumbaji. Ismul Khaliq, jina hili la Mwenyezi Mungu Al-Khaliq, warada, limekuja likatajwa ndani ya Qur'ani, fi al-Qur'ani al-Karim thamaniya marrat, mara nane, bisighati al-mufrad, kwa sigha ya umoja, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo katika neno lake aliyetukuka, huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna. Asema wa qawluhu, na neno lake Mwenyezi Mungu vile vile kuthibitisha lilivyokuja, hal min khaliqin ghayrullah, je, kuna muumba asiyekuwa Allah? Wa qawluhu, na neno lake, atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin. Zote hizi ni aya zinazothibitisha kuwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Khaliq limekuja ndani ya Qur'ani takatifu. Wa maratan, na mara nyingine ikaja bisighati al-jam', kwa sigha ya wingi, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo katika neno lake aliyetukuka asema, a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun, nyinyi ndiyo mnaoumba hizo ama sisi ndiyo wenye kuumba? Zote zinaonyesha kuwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Khaliq limekuja ndani ya Qur'ani kwa sigha hizi mbili, sigha ya ifrad na sigha ya jami, sigha ya umoja na sigha ya wingi. Wa amma al-Khallaq, ama jina hili la Mwenyezi Mungu mara nyingine unalipata linakuja likisema Al-Khallaq badala ya kusema Al-Khaliq, linakuja mara nyingine likisema Al-Khallaq. Fahuwa, neno hili pia fawarada, limekuja dhikruhu fi al-Qur'ani al-Karim, Utajo wake katika Qur'ani tukufu marrataini, mara mbili. Wadhalika fi qawlihi ta'ala, na hilo lipo katika neno lake aliyetukuka, inna rabbaka huwal khallaqul alim, Mola wako hakika yeye ni muumbaji aliyemjuzi. Hiyo ni Suratul Hijr. Vile vile wa qawluhu, na neno lake Mwenyezi Mungu, bala wa huwa al-khallaqul alim. Mwenyezi Mungu amesema vile vile ndani ya Surati Yasin aya ya 81, bala, kwa nini? Wa huwa al-khallaqul alim, na Mwenyezi Mungu ni muumbaji aliyemjuzi. Na ismu al-Khallaq linaonyesha mubalagha, kuendelea mno katika kuumba na kuwa wengi viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhani ismani, na majina haya mawili ambayo yametajwa hapa, jalilani, ni matukufu, la yajuzu itlaquhuma, hayafai kuachiliwa haya mawili, bil alfi wal lam, ikiwa limeanza huko mbele kwa alifu na lam, ala ghairi llahi tabaraka wa taala, kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka. Yani tunapotumia neno la Khaliq hatuwezi kulitumia tukiweka alifu na lamu huku mwanzo kisha tukakusudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa tutasema al-Khaliq, ni lazima liwe limekusudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya maneno haya kuambiwa haliwezi kutumika kwa asiyekuwa Allah bila ya kuwa na alifu na lam. Yani hatuwezi kulitumia likiwa na alifu na lam tukamkusudia mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya kilugha neno hili lina maana mbili. Tukisema kuwa al-Khaliq tunamaanisha kwa maana zake mbili, kama walivyosema katika Tahdhibul Lugha, wal khalqu fi kalami al-arab, na neno khalq katika maneno ya Waarabu, ibtida'u shay, ni kukianzisha kitu, ala mithali lam yasbiq lahu, kwa namna ambayo haijatanguliwa na mfano wake. Ndiyo maana ya khalq. Maana ya khalqi katika lugha ni kukianzisha kitu au kukizusha kitu ambacho hakina mfano wake uliotangulia. Hiyo ndiyo maana ya kilugha na ni maana ya kwanza. Katika maana ya pili ya neno hili amesema vile vile Abu Bakr al-Ambari katika maelezo ya neno hili, al-khalqu fi kalami al-arab, neno khalq katika maneno ya Waarabu ala wajhain, linakuja kwa njia mbili. Al-insha, njia ya kwanza inaonyesha kuanzisha, ala mithali, kwa mfano, abdaahu, aliyouanza yeye yule aliyekianzisha kile kitu. Maana ya pili, at-taqdir, ni makadirio. Ndiyo maana ya khalq, maana ya pili ya kilugha. Waqala fi qawlihi azza wa jalla, akasema katika neno lake aliyetukuka, fatabarakallah ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu, ametakasika Mwenyezi Mungu, mbora wa uanzilishaji, mbora wa kukadiria. Hapa inaonyesha wazi kuwa ahsanul khaliqin, kuwa nzuri wa kukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Ay maanahu ahsanul muqtadirin, yani maana yake ni kuwa Allah ni mzuri wa kukadiria. Wakadhalika imekuja vile vile Katika neno lake Mwenyezi Mungu aliposema innama ta'buduna min duni llahi awthana, hakika si jambo jingine munapoviabudu kando na Mwenyezi Mungu ni masanamu. Watakhluquna ifkan, na munakadiria urongo. Kwa hivyo neno khalqi hapa lina maana ya nini? Takdir, kukadiria. Haina maana watakhlukuna ifkan, munaumba urongo. La, makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwazungumzia hawa waliokuwa wapinzani, asema innama, hakika si jambo jingine, ta'buduna min duni llah, munaviabudu asiyekuwa Allah, authana, ni masanamu hao mnaoabudu. Kwa hivyo kaa ukijua ikiwa ni sanamu la kuchongwa unaliabudu ni sanamu, na ikiwa ni mti wenyewe umemea tu wewe unaabudu ni sanamu, na hata ikiwa ni mtu unamwabudu yule mtu ndiye sanamu lako. Sasa Allah akasema hapa, munavyoviabudu ni authana, ni masanamu, watakhlukuna, na munakadiria, ifkan, urongo, munakadiria urongo. Innal ladhina ta'buduna, hakika vile munavyoviabudu, min duni llahi, kando na Mwenyezi Mungu, la yamlikuna lakum rizqa, haviwezi kuwamilikia nyinyi riziki. Fabtaghu inda Allahi rizqa, basi tafuteni kwa Mwenyezi Mungu riziki. Angalia haya maneno uyaunganishe. Mwenyezi Mungu aliposema watakhlukuna, na munakadiria ifkan, urongo, ni kwamba wanadamu wanakadiria mambo ya Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji, wakayabandika kwa masanamu, kama wanavyokadiria ya kuwa masanamu wanawasaidia kuleta mvua, masanamu wanawasaidia kuleta riziki, masanamu wanawasaidia kuwalinda. Ndiyo pale ukakuta katika masanamu yao kila sanamu lina kazi yake. Usione wale masanamu 360 waliokuweko katika Al-Kaaba walikuwa hawana kazi. Kwao wao walikuwa wamewaweka kwa kazi. Huyu wa mvua, huyu wa upepo, huyu wa riziki, huyu wa ulinzi, huyu wa makulima. Walikuwa wamewaweka miungu tofauti kwa malengo yao. Sasa ndiyo haya Mwenyezi Mungu anayoyataja, watakhlukuna ifkan, na munakadiria na kuweka urongo, kwa sababu hayo mnayoyataja kuwa Mungu huyu wa mvua na Mungu huyu wa upepo, ni nani aliyewaambia? Muliupata wapi ushuhuda huo kuwa sanamu hili la mvua na sanamu hili la makulima, sanamu hili la upepo, sanamu hili la ulinzi? Muliyapata wapi? Isipokuwa ni makadirio yenu ya akili zenu na mipango yenu, mukasema haya na kazi zao ni hizi. Na ndipo pale unapokwenda kutafuta hirizi ya biashara, mumebandikiwa mabango, mganga wa hili na hili na hili na hili, ati mganga wa mahaba, ati mganga wa biashara, mganga wa kesi, mganga wa tego, hizi zote. Na ndipo pale basi unapokwenda kutafuta kila aina ya hirizi wewe, hii ni ya biashara, hii ni ya mahaba, hii sijui ya vile na vile, hii ya kesi, ili wewe ubakie salama kwa kutegemea hizo. Watakhlukuna ifkan, na munakadiria urongo kuviwekea hivyo vitu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala Hayo mnayotaja nyinyi. Ndipo Allah akaendelea kusema innal ladhina, hakika wale ambao ta'buduna min dunillah, munaviabudu kando na Mwenyezi Mungu, la yamlikuna lakum rizqa. Ona sasa maneno yarudi hivyo, mnavyoviabudu kando na Mwenyezi Mungu haviwezi kumiliki kwenu nyinyi riziki. Hakuna sanamu anayesimamia riziki yako, wala hakuna sanamu anayesimamia ulinzi wako. Allah ateleza wazi na kukanusha hayo ya urongo walioakadiria waja. La yamlikuna lakum rizqa, hawawamiliki nyinyi riziki. Fabtahu, basi tafuteni, inda Allahi rizqa, kwa Mwenyezi Mungu riziki. Waabudu, na muabudu, hakuna lingine. Nyinyi simameni muombe riziki mukiitafuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waabuduhu, na muabudu. Washkuru lahu, kisha mumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba uombe upewe kisha usiwe na shukrani. Ni kwamba tafuta riziki kutoka kwa Allah na akupapo ushukuru, usikufuru. Ndicho kitu kinachotakikana kila upewapo na hata kabla ya kupewa, kule kwa kuwa wewe unayo mikono ya kuinua juu kumwambia ya Allah, nipe hiki, nipe hiki. Unayo akili ya kufahamu wewe wahitaji kitu fulani, ukamuomba Allah, yafahamu ushukuru. Kuna wenzako wamenyimwa kitu muhimu katika maisha yao, akili. Nguvu wanazo, macho wanayo, mashikio wanayo, ulimi wanao, wanazungumza, lakini wakanyimwa kitu muhimu ambacho ni akili. Washkuru la, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tumshukuru kwa sababu neema zake zimethibiti katika viungo vyetu, twaziona wazi. Hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizotupa. Usione kuwa ati wafaa ushukuru wakati ukiwa na mali. La, si mali fedha peke yake au mali vitu peke yake. Hakuna mali kama akili, hakuna mali kama akili. Bila ya akili wewe mwanadamu huwa huna lako, huna chako. Hata ikiwa una mali chungu mzima, nani watakaoyasimamia mali yako? Wenye akili. Wenye akili ndio watasimamia mali yako. Kwa hivyo kaa ukijua hata kama umekosa fedha, lakini Mungu amekupa akili, jua kuwa wewe unao mali. Ile akili ya kuweza kutafuta, ile akili ya kuweza kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu, na mumwabudu, washkuru, na mumshukuru. Kivipi? Ile kuwa wewe umeweza kutambua kuwa Mungu uko na ukaweza kumwabudu, mshukuru kwa kuwa mimi umeniwezesha Allah wewe kuwa ni mwenye kukuabudu. Ni shukurani kubwa. Wako wenye akili kama wewe, wako wenye viungo kama wewe, wako wenye na nguvu kama wewe, lakini wakakosa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakakosa. Sasa kwa kuwa wewe Allah amekufahamisha na wewe ukaweza kumfahamu kuwa Allah ni muumba, ukaweza kumfahamu kuwa Allah ni mwenye kupasa kuabudiwa, basi washukuru la. Baada ya kuwa umwabudu na mshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ilayhi turjaun, Kwake yeye mutaregeshwa, si mchezo. Kwa nini twaregeshwa? Twenda fanya nini? Usisahau, litujza kullu nafsin bima kasabat, ili ilipwe kila nafsi kwa ilichotenda. Sione kwamba twaja twaondoka, tukishaondoka basi, ili ilipwe nafsi. Kwa hivyo ndipo ukaona ilaihi turjaun, kwake yeye muregeshwe, muangaliwe mwaliomtendea Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo aliyoyataka au mulimuasi mukamtii shetani. Kisha msisahau kwa nini kwake tutaregeshwa. Tutaregeshwa kwake, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakuja ulizwa siku hiyo kuhusu neema. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema anin naim, kuhusu neema. Ni ngapi katika neema ulizonazo? Albasaru neema, jicho ni neema. Aludhunu neema, sikio ni neema. Alaqlu neema, akili ni neema. Aljildu neema, ngozi ni neema. Alyadu neema, mkono ni neema. Arrijlu neema, mguu ni neema. Albatnu neema, wa kullu ma indaka min jasadika neema, na kila ulicho nacho katika mwili wako ni neema. Sasa thumma latusalunna, kisha nyinyi mutaulizwa, yauma idhin, siku hiyo, ani naim, kuhusu neema. Uliufanyia nini mkono wako? Ulishika nini? Uliandika nini? Ulitoa nini? Ukapokea nini? Washika kila siku, wewe ni vipi uvishikavyo? Ikiwa ni mwandishi waandika, ni kipi unachokiandika? Wapokea kipi unachopokea? Wapeana ni kipi unachopeana? Ni mkono peke yake waulizwa kwa alichokishika na alichokitoa na alichokiandika. Zote hizi zitaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kesho yaumul Kiyama. Mkono waulizwa, uliangalia nini? Jito nalo litaulizwa, uliangalia nini na ulifumbia jito kitu gani? Ni masala utakwenda ulizwa. Ulimi ni neema, na utakwenda kuulizwa ulimi neema yake, yapi uliyoyazungumza na yapi uliyoyanyamazia, ni zipi tasbihi ulizozitaja na ni zipi ulizoziacha, ni mara ngapi mtume katajwa mbele yako wewe ukamsalia, na ni mara ngapi katajwa wewe ukakosa kumsalia, ukaingia katika faili ya mabakhili. Ulimi utakwenda kuulizwa, mguu utakwenda kuulizwa namna ulivyoutumia, uliendea wapi na ukarudia wapi, ulisimama wapi wewe. Haya ni mambo ambayo mtu ataka ayajue. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ilaihi turjaun, kwake yeye mutaregeshwa, musione kwamba ni kuregeshwa tena muntandikiwa vitanda mwenda kulala, mumpikiwa vyakula mwenda kula, basi hakuna kitu. La, ilaihi turjaun, kwake yeye mutaregeshwa, mwaregeshwa mwenda kuonekana yale mulokwenda nayo. Muntoka na amali gani katika ulimwengu? Neema mulizopewa ndani ya ulimwengu mulizitumia vipi? Haya ndiyo yatakayokuwepo. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya pili iliyotajwa hapa kuwa takdir. Maana ya khalq ni takdir. Watu hukadiria mambo ya urongo kumkadiria Allah subhanahu.
Yakikusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana maana gani? Qala Al-Khattabi, asema Al-Khattabi, Al-Khaliq huwa al-mubdi lilkhalqi, ni yule mwenye kuanzisha katika umbo au kwa viumbe, al-mukhtari, aliyezusha, lahu ala ghairi mithal, kuzusha kile kiumbe kisichokuwa na mfano cha kuigwa, yani hakuiga mahali. Ndiye maana ya kuitwa nani? Al-Khaliq. Mungu hakuiga akitaka kukuumba wewe, pengine akachukua shepu ya malaika akaiga ili akuumbe wewe, au shepu ya jini ili akuumbe wewe, au shepu ya mnyama ili akuumbe wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Khaliq amekuumba mubdia, akiwa ameanzisha mwenyewe, mukhtaria, akilizusha mwenyewe hili umbile lako, hakuchukua mfano. Wewe ukiambiwa mchore fulani, ikiwa humjui utamchoraje? Ikiwa humjui utamchoraje? Huwezi kumchora. Na ikiwa wamjua, basi mpaka uwe umekuwa hodari na umesomea ule uchoraji. Allah hakusomea kwenda kujua namna ya kuumba, hakusomea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni sifa yake ya dhati ya kuwa yeye ni muumbaji. Na dalili ya hilo ya kuonyesha kuwa mwanadamu anahitaji kuona au kusifiwa kisha ndiyo aweze kukifanya kile kitu. Ndio utaona hata katika watu ambao siku hizi katika kufanya upelelezi waweza kwenda kueleza mahali mtu fulani uso wake mpana, mteshi mteshi, ana hivi ana hivi, ana tabasamu la namna fulani, huku atajwa na watu wanachora taratibu taratibu mpaka linakuja lile umbile karibu kufanana. Ni mambo ambayo yako kileo, watu wanao ujuzi kama huu. Lakini wacha hivyo, turudi mahali kuonyesha kuwa Allah amejiita Al-Khaliq pasina kuchukua mfano wa kuumba. Ndipo siku moja Al-Jahidh ni katika wanavyoni wa adab, yani mwenye ilmu al-adab. Ilmu al-adab katika lugha ya Kiarabu au katika ilmu inajulikana kuwa ni ilmu ya kujua tarehe ya jamii tofauti na mashairi yao na nathari zao na namna walivyokuwa wakiishi. Hususan linaelezea kuhusu mambo ya jamii na lugha zao na mambo yao. Ni somo la adab. Sasa huyu alikuwa ni adibu na alikuwa katika macho yake kidogo yako sampuli sampuli, na yeye mwenyewe alikuwa akifanyia watu mizaa. Siku moja nayo akatoka mwanamke akenda kwa sonara. Alipokwenda kwa sonara akamwambia sonara, nataka unichongee pete yenye sura za jini. Yule sonara akamwambia, mimi sijamuona jini, simjui sura zake, nitakuchongea vipi pete hii iwe na sura za jini? Sijawahi kumuona jini. Akaondoka yule mwanamke. Katika kuzunguka zunguka kwake, pita pita zake, akamuona Al-Jahidh, akamuona huyu Al-Adib, akamwambia, utanifuata na mimi kidogo kwa jambo ukanisaidie? Jahidh akamwambia, nitakufuata ili nikakusaidie. Akamwambia, haya nifuate. Akamchukua akaenda naye mpaka pale kwa Sanara. Akamwambia Sanara, mithla hadha ar-rajul, mfano wa huyo mtu. Al-Jahidh akashangaa, yeye kenda zake yule mwanamke, akamwambia mfano wa huyo mtu, kisha kenda zake. Alipokwenda zake yule Jahidh akawa amekaa.
Haya, mithlu hadha rajul, mfano wa huyu mtu. Kama pia huyu mwanamke amekuja ataka kuchongewa pete ambayo itakuwa na sura ya jini kichwa chake, ndio amekuleta wewe akisema mithlu hadha rajul, mfano wa huyu mtu. Sasa angalia mambo, yule amesema moja kwa moja kuwa mimi sijamuona jini, siwezi kuchorea jini wala siwezi kuchongea sura ya jini. Kwa hivyo hawezi anzisha au kuonyesha kuwa hili ndilo umbo la nani, jini. Sasa hapa pia tunapata wale wanaotuwekea sinema zile, mara ukaona ati ana meno sijui sampuli gani, sijui macho sampuli gani, jini tena watoto wakawa watishika jini. Nani aliyoambia jini na walimuona lini jini? Walimuona lini? Hili ndilo swali la kujiuliza, na niliwahi kueleza hapa kwamba Imamu Shafi'i amesema yoyote ambaye adai kuwa kamuona jini kwa sura zake, abtalna shahadatahu, tutabatilisha shahada yake. Yani kuwa ni mrongo. Mtu mwenye kudai madai kama haya ni mrongo. Kumuona jini kwa sura zake zile zenyewe yataka roho na si mtu yoyote mwenye kumuona. Huja tu kwa sura fulani, akaja kwa kama ng'ombe, akaja akajifananisha na mtu fulani, au akaja kwa sura fulani za kutishatisha, tena ukaona ndizo sura zake moja kwa moja. Kisha na ujinga mwingine tulionao sisi, mara nyingine huja tukasema majini mazuri, huku tukiletwa picha za kutisha huja tukasema jini, lakini hati pia tukitaka kusifu huja tukasifu jini. Pengine mtu akisifu mwanamke nzuri kama jini. Nani aliyekwambia jini ana sura nzuri? Nani? Hana sura nzuri. Mwenye sura nzuri aliyesifiwa na Mwenyezi Mungu mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri zaidi. Kisha akasema wasawwarakum fa ahsana suwarakum, akawatia sura tena akazifanya nzuri mno sura zenu. Kisha huinuka mwanadamu mzima ukasema jini ni mzuri kushinda wewe. Huoni kuwa wewe wamkanusha Mungu? Na umuonapo yule ambaye ni kiumbe mzuri sana, kisha pengine akakupotea katika macho yako, hata ikiwa ni jini kweli, basi hakuja kwa sura zake, amekuja kwa sura za nani? Mwanadamu aliye mzuri. Hayo yako uweza akakutokea akaja kwa sura nzuri, imma mwanamume au mwanamke. Kwa hivyo kwa sonara tumepata wazi kuwa hili la kuumba na la kuanzisha liko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa yeye ndiye ambaye anaanzisha kwa asli ambayo hakuchukua mfano mahali, kama alivyosema khalaqa fasawwa, aliumba akaweka sawa lile umbo. Kila kitu amekiweka sawa, mbingu ameiweka sawa, ardhi kaiweka sawa, mwanadamu kamweka sawa, mdudu akamweka sawa, ikiwa ni nyoka, ikiwa ni chungu, ni kila mmoja vile alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweka sawa sawa. Usije ukaona kuwa vile ulivyowekwa wewe ndio umewekwa sawa, punda hakuwekwa sawa. Kaa ukijua punda amewekwa sawa vile alivyo, mwangalie, tambandika sogi yako, mpake mizigo chungu nzima, atembee nayo pale utakapowafikisha atafikisha. Wewe waweza? Wewe waweza? Huwezi. Kwa hivyo kwa umbile lake yule punda yuko sawa.
Uko sawa. Ndege vile alivyo kwa umbile lake yuko sawa alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalia akiruka na namna Mwenyezi Mungu anavyomsifu. Na msifu ndege wakati anaruka, safati wa yaqbidna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yarau ila at-tayr fawqahum, hawaoni hawa wanadamu ndege walio juu yao, safati, wakiwa wameruka wamenyosha mbawa zao, tena wamenyoka kabisa, yani kwa laini moja ukaona wamefuatana. Wayakbidna, kisha wanaziregesha mbawa zao, nazinyosha, kisha wakiziregesha wamefuatana kwa safu. Ma yumsikuhunna, hakuna anayeweza kuwashika wala hakuna anayeweza kuzizuia zile mbawa zao, illa Rahman, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Umbile lao kwao wao liko sawa vile walivyoumbwa. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema kuwa khalaqa fasawa, ameumba akaeka sawa kila kitu alichokiumba, usije ukaona kuwa hiki kiko na kasoro, hiki ndiko kiko sawa. Mimi mwanadamu niko sawa, huyu punda ana kasoro. Mimi mwanadamu niko sawa, huyu nyoka ana kasoro. Kisa na sababu ana kasoro nini? Mwangalia hana miguu. Hana miguu, lakini mwangalia anapotembea naye. Hebu wewe lala kama alivyolala yeye, kisha ambiwa atembee. Utaweza kufika pale alipofika yeye kwa dakika chache? Teleza tu. Khalaqa fasawa, Mwenyezi Mungu kaumba akaeka sawa. Fa amma fi nuti al-adamiyin, ama hili jina la Khaliq likiwa litatumiwa kuwekwa kuwa ni sifa ya wanadamu, wanasema wanavyoni, fa maana al-khalq, maana ya khalq hapa itakuwa ni takdir. Ikiwa imekusudiwa neno la khalqi kwa mwanadamu, iwe ni sifa ya mwanadamu, hiyo itakuwa ni takdir, sio ile khaliqi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio ya kuumba yenyewe, au ibda min ghairi mithal, kuanzisha pasina mfano, haiwi hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mja itakuwa ni nini? Takdir. Vipi? Angalia itakuja vipi? Ka kaulihi azza wa jalla, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyeshinda na kutukuka, inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr. Mwenyezi Mungu asema wakati Nabii Allah Isa alayhi salam aelezea miujiza yake, kuwaeleza Bani Israil, awaambia inni akhluqu lakum min at-tin. Baada tafsiri vipi? Anni akhluqu lakum min at-tin, mimi nawaumbia nini kutokana na udongo? Tutatafsiri haiwezekani. Nabii Allah Isa si muumbaji. Maana yake anni aqdiru lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fi fayakunu tayran biidhnillah. Ona neno ni hili al-khalq, lakini lilipokuja kwa Isa likawa lina maana ya nini? Takdir, sio maana ya khalqi yenyewe au ibdai, kuanzisha min ghairi mithal, pasina kuchukua mfano. La. Kisha asema, angalia haya maneno, kahaiati tsairi, kama mfano wa ndege. Kwa hivyo tayari Nabii Allah Isa aiga mfano wapi? Wa ndege. Si yeye.
Wal Khallaq, na neno hili Al-Khallaq min af'ali al-mubalagha, ni katika vitendo vya kuendelea mno. Mwenyezi Mungu anapojisifu Al-Khallaq, ina maana ni muumbaji sana. Twakubaliana hatukubaliani kwa ni muumbaji sana? Ni muumbaji sana. Tukiangalia tu kutoka kuumbwa Adam mpaka leo wazaliwa tu, tena muumbaji sana kwa mbinu tofauti. Mbinu ya kwanza kamuumba Adam alayhi salam pasina kuchukua mfano kwa chochote, tena akamuumba kwa udongo. Udongo ndio aliyomuumbia. Hapo hapo katika umbile la wanadamu kumuumba mwanadamu, akaja akamuumba tena mwanadamu kutokana na ubavu wa mwanadamu, kamuumba Hawa kutokana na ubavu wa Adam alayhi salam. Mbinu nyingine ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuiga popote wala kwa chochote. Isitoshe hapo, akaja tena akaumba kwa njia nyingine, akaumba mtu kutokana na mama tu, Isa alayhi salam kutokana na nani? Mamake Maria. Kisha na njia nyingine akaumba kutokana na baba na mama, min ghairi mithal, hajachukua mfano popote Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alipojiita Al-Khallaq ni muumbaji sana, tena muumbaji wa vingi sana, kama alivyosema wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu ameumba na anaumba vile ambavyo hamuvijui. Hivi wewe wajua viumbe wote walioumbwa? Tukiambiwa tutaje jinsi tu, jinsi ya viumbe, wata kwamba katika binadamu tutaje makabila fulani, tutukue tu wanadamu, haini jinsia ya binadamu. Katika jinsia ya wanyama, wajua wanyama wote? Huwajua? Pengine wajua wanyama walioko area ya pwani peke yake, kuna wengine area ya pwani hawako, wako area ya bara, kuna wengine bara Afrika hawako, katika bara ya Europa, kuna wengine wako Asia. Wote hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaumba, na akasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na huumba Allah Subhanahu wa Ta'ala musivyovijua. Kwa hivyo alipojiita Al-Khallaq kamaanisha kuwa yeye ni muumbaji sana, vingi sana. Oh, na chungu wafuatana, siafu wafuatana, matini yale wafuatana, wote wafuatana, na kila mmoja kaumba, na hao chungu kila mmoja kwa kabila yake, kila mmoja kwa aina yake. Hata nyinyi wanadamu kwa kuwa mmekuwa makabila vishindo, mwapigana, sisi kabila letu, sisi kabila letu, mkajiona mwajitaka nyinyi. Mungu huambia hata hao makabila kwa ameyaumba ni mengi, basi makabila hata katika wadudu ameyaweka. Al-Khallaq, muumbaji. Na kwa ajili hiyo fayuhsalu, kunapatikana fi lahdhati alwahida, mara moja tu au muda mchache tu, malayini min almakhluqat, mamilioni ya viumbe kwa dakika moja. Nani ajuae kwa leo kuzaliwa watoto wangapi? Hakuna. Katika binadamu tu hakuna. Je, twajua mbuzi wangapi wamezaa leo? Twajua farasi wangapi wamezaa? Twajua ndege wangapi wametaga leo? Twajua ni kuku wangapi wametaga? Na siku hizi kuna hata hayo mayai ya upepo pia, hesabu pia zinazidi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojiita Al-Khallaq, maana yake ni hakujiita bure, inaonyesha mubalagha, kuendelea sana. Akaumba vingi na ni vingi vinavyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vinginevyo hatuvijui.
Ndipo akasema kwa dakika moja au kwa muda mchache kunaweza kupatikana mamilioni ya viumbe, allati hiya atharun min athari ismihi, ni athari kutokana na athari ya jina lake Al-Khallaq, Mwenyezi Mungu muumbaji. Ndipo akajiita ndani ya Qur'ani akisema inna rabbaka huwal khallaqul alim, hakika Bwana wako yeye ni muumbaji mno tena mjuzi. Kisha tunapata tukilirudia hili jina kwa maana zake zote mbili, mimma aqarrat bihi jami'ul umam, jina hili la Al-Khaliq au Al-Khallaq ni katika neno na jina ambalo limekubaliwa na umma na viumbe wote. Neno Al-Khaliq limekubaliwa na viumbe na umma ambao unamkanusha Mwenyezi Mungu, lakini kuwa Mwenyezi Mungu ni Al-Khaliq pia wamekubali. Wapi? Liko katika maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyowarudi Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim alipokuwa anawarudi wale wenye kukanusha ya kuwa pia neno la Allah ni majazi, sio hakika. Kuna watu waliosema kuwa neno la Allah Al-Khaliq ni majazi, sio hakika. Ibn al-Qayyim akasema kuwa hili haliwezekani kabisa, kwa sababu umma umekubali kuwa Allah ni Khaliq. Qal inna isma al-Khaliq, hakika jina la Allah ambalo ni Khaliq, yuthbutu lahu subhanahu, linathubutu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kuwa ni majazi. Innahu laysa min al-makhluqat adhhar min kauni Allahi khaliq, hakuna katika viumbe ambao wako katika ulimwengu isipokuwa wote wanajua min almalumati, ni katika jambo ambalo linajulikana, al-adhhar, lililowazi zaidi, min kauni Allahi khaliq, kuwa Mwenyezi Mungu ndiye khaliq. Walihadha, na kwa ajili hii, aqarra bihi jami'ul umam, umma wote umekubali kuwa Allah ni khaliq. Mu'minuhum, walokuwa waumini, wakafiru, na makafiri wao. Waumini wamekubali kuwa Allah ni khaliq, na makafiri wamekubali kuwa Allah ni khaliq. Wamekubali vipi? Wanasema wanavioni, walidhuhuri dhalika, ili yadhihiri hayo, wa kauni ilmi bihi, na kwa kuwa wao wanalijua hilo, bidiniha badihia, kwa kuwa analijua kwa uwazi, fitriya, na kimaumbile kila mmoja anajua kuwa Allah ni nani? Khaliq. Asema ijtama ihtajja Allahu bihi, Mwenyezi Mungu akawajadili wale wanaodai kuwa Allah jina lake Al-Khaliq ni majazi, basi akawarudi Allah mwenyewe akiwaambia, ala man ashraka bihi, kwa yule mwenye kumshirikisha yeye, fi ibadi, katika ibada, katika waja wake. Faqal, akasema, wala in sa'altahu, na lau utawauliza wao. Hii ni aya ndani ya Qur'ani takatifu, Suratu Zumar, aya ya 20 na 38. Mwenyezi Mungu asema, wala in sa'altahum, na lau utawauliza wao, man khalaqa as-samawati wal ard, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaqulunna Allah, wataitikia wenyewe wakisema ni Allah ndiye aliyeumba nini? Mbingu na ardhi. Hili swali aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau utawauliza hao wenye kumpinga Allah, hao mushirikina wenye masanamu na wenginevyo, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah. Kwa hivyo tayari inaonyesha ya kuwa wao wanathibitisha kuwa Allah ni nani? Al-Khaliq, ni muumbaji. Kwa jawabu wanalolitoa, athari ya kuwa Allah ni Khaliq, ukiamini neno hili la Allah Al-Khaliq.
Unapata athari gani? Athari unayoipata kwanza ni iman bi ismihi al-Khaliq, kuamini kuwa Mwenyezi Mungu ni muumba, biwahdaniyatihi, unakuwa unampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil uluhiyya, kwa uola wake, wa ifradi, na kumpwekesha yeye peke yake, bil ibadati, kwa ibada. Ukishaamini kuwa Allah ni Khaliq, umeamini kuwa Allah ni Khaliq, nimeamini kuwa Allah ni Khaliq. Je, kwa nini amekuumba? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Kwa hivyo itakulazimu wewe uliyeamini kuwa Allah huwa al-Khaliq, lidha khalaqani li'abuda, ameniumba mimi ili nimwabudu. Kwa hivyo ukiamini kuwa Allah ni Khaliq, utakwenda moja kwa moja wewe uwe ni mwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekeshea yeye ibada. Kama ihtaja Allah, kama Mwenyezi Mungu alivyotoa hoja ala almushrikina, kwa mushrikina, asema ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, hivi wao wanawashirikisha wale ambao hawaumbi kitu, na ilhali hivyo wanavyovishirikisha vimeumbwa. Ina maana antum wa ma ta'budun, nyinyi na mnavyoviabudu vyote vimeumbwa, na kwa machungu yake Allah na hasira zake. Ikiwa nyinyi mtaviabudu vilivyoumbwa, katika aya kama hii inasema antum wa ma ta'buduna hasabu jahannam, nyinyi na mnavyoviabudu mumekuwa ni kuni za jahannam. Athari ya pili ya kuamini kuwa Allah ni Khaliq ni kuwa yurithu almahabbata alkamil lahu azza wa jalla, inakupa mapenzi kamili kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiamini kuwa Allah ni Khaliq utampenda. Labda uwe una akili ya hayawani, lakini ukiona akili ya kibinadamu utampenda. Wewe mwenyewe utashukuru, singeumbwa mimi ningeyaona haya, ningekuja nikapanda magari na mimi ningepata godoro zuri la kulalia, ningeona hiki na kile, ningepata starehe hii na hii, singepata. Kwa hivyo tayari inakupa mapenzi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipenda mimi, akaniumba, akanileta ulimwenguni, nikayaona niliyoyaona, nikavichukia nilivyovichukia, na nikavipenda nilivyovipenda, nikala vitamu vyenye kutamanika na nikakataa vibaya vyenye kukatalika. Lazima itakupa mahaba ukiamini kuwa Allah ni Khaliq. Tatu, athari yake ni kuwa ukiamini ya kuwa Allah ni Khaliq Subhanahu, hilo linajulisha sifatahu Subhanahu wa Ta'ala nyingine ambayo kal haya wal qudra wal ilm wal irada wal hikma. Ukiamini ya kuwa Allah ni Khaliq, basi utaweza kuzielewa sifa nyingine za Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiye mwenye uhai, Al-Khaliq ambaye yeye ni awwal, al-awwal wal-akhir, na ni wa kwanza na ni wa mwisho. Tena ukisema huwa al-awwal, yeye Mwenyezi Mungu wa mwanzo bila bidaya, pasina kutaka kujua kaanza lini, ni wa mwanzo, wa mwanzo tu, jua hivyo wa mwanzo. Hakuna wa mwanzo, halianza lini, wa mwisho takwisha lini. Allah huwa al-awwal wal-akhir. Kwa hivyo unaamini kuwa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayatahu, kuwa Allah yupo. Wal qudra, unapata sifa nyingine ndani yake kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza, kama alivyoweza kuumba ameweza kuruzuku, kama alivyoweza kuumba ameweza kukijua alichokiumba. Mwenyezi Mungu hawi kuwa yeye yuwajua ameumba kisha akawa hakijui alichokiumba. Wal irada, na kutaka, akataka wewe uje katika ardhi hii ukaje, akataka mwingine katika ardhi hii, mwingine Kwa matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal hikma, na hikma, kwa nini kakuumba wewe? Allah ajua kwa nini akakuumba. Sasa ndiyo wewe uamini uweze kufungukiwa na vitu kama hivi. Illa yumkin, kwa sababu haiwezekani an yakuna khaliqan, awe muumba ghair qadir, kisha awe hana uwezo, haiwezekani. Kwa hivyo ukiamini kuwa Allah ni khaliq, utaelewa kwamba kuna sifa nyingine za Allah kama hizo al-qudra, kuweza, al-ilm, elimu. Ndio akakwambia haiwezekani awe muumba kisha asiwe na uwezo, awe ni muumba kisha asiwe na kutaka, awe ni muumba kisha asiwe na ujuzi. Yote haya hayawezekani kwa sababu kutakuwa kuna tanaqud. Lazima Allah akiwa ni nani? Al-Khaliq, awe vile vile ni alim, awe al-Qadir, awe al-Murid, zote ziwe kwake Allah Subhanahu wa ta'ala. Kingine tunachokipata katika athari ya kuamini kuwa Allah ni Khaliq ni ifraduhu bil uluhiyya, kumpwekesha yeye kwa uola wake azza wa jalla, wa taqaddumuhu ala kulli shay, na kutangulia kwake juu ya kila kitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kisha kuamini kuwa Allah ni Khaliq, athari nyingine ni kuwa kunalazimika bihikmatihi subhanahu, kwa hikma zake Mwenyezi Mungu aliyetakasika, fi hadha alkhalq, kwa hawa viumbe. Qala, amesema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, yani ujue kwamba kwa lazimika usijue hikma zake Allah, kwa nini amekuumba au kwa nini ameumba, akueleza ndani ya Qur'an. Afahasibtum, mwadhania, mwatarajia, annama khalaqnakum abatha, kuwa sisi si jambo jingine tumewaumba ovyo, wa annakum ilaina la turjaun, na kwa nyinyi hamtorudi kwetu. Kwa hivyo hikma yake hakutuumba bure, ametuumba kwa ibada, na tujue kwamba tukia katika dunia tufanye ibada, na tukirudi kwake kuna hisabu ya kuhesabiwa na kuna malipo. Akasema tena katika aya nyingine, wama khalaqna as-samaa, wala hatukuumba mbingu, wal ardha, na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, batila, bure. Sasa hebu fikiria wewe, Mungu asema wala sisi hatukuumba mbingu wala hatukuumba ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi na kati yake, kwamba tumeviumba bure. Ina maana vimeumbwa kwa malengo. Mbingu imeumbwa kwa malengo, ardhi imeumbwa kwa malengo. Ma bainahuma, vilivyomo. Sasa sisi tuko ma baina samai wal ardh, wanyama ma baina samai wal ardh, miti ma baina samai wal ardh, bahari, vinginevyo havikuumbwa batil, vote vina kazi yake. Wewe ukiangalia miti, wewe ukiangalia bahari, wewe ukiangalia samaki, zote zinakupa mawaidha ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo havikuumbwa bure. Miti inamsabihi Mwenyezi Mungu, samaki wanamsabihi Mwenyezi Mungu, wanadamu wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbih. Vyote vilivyomo isipokuwa vinafanya shughuli hiyo ya kumsabihi Mwenyezi Mungu, vinamsujudia Mwenyezi Mungu, lakini hamjui namna gani vinavyomsabihi Mwenyezi Mungu, namna gani vinavyomsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ma khalaqna batila, hatukuviumba hivyo vilivyomo mbinguni na mbingu yenyewe na ardhini na ardhi yenyewe bure, vimeumbwa kwa malengo. Kwa hivyo hapa ukiamini kuwa Allah ni Khaliq, unapata kuwa pana hikma ya kila kilichoumbwa kina kazi yake. Tutakomea hapa, japokuwa yako mengi katika athari za kuamini kuwa Allah ni Khaliq, mwanadamu huzipata akiamini. Kwa hivyo tukiamini athari hizo tutaziona, na Mwenyezi Mungu atujalie Tuweze kuamini kisawasawa kuwa Mwenyezi Mungu ni muumba na tumshukuru kwa kutuumba. Ikiwa kuna swali, natoa nafasi.